Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV leo tunaingia mtaani na nyodo za mwanamitindo maarufu sana Tanzania Hamisa. Hizi ni nyodo ambazo alimletea msanii ambaye alimwandikia wimbo ambao baadaye ukaja kuwa hit song kwa mujibu wa baadhi ya watu.
Ah, wewe kwako sio hit song. Oh my God.
Naizungumzia Hero ya Hamisa. Foby alalamika na kusema kwamba Hamisa amemletea nyodo, mbona bana amemdharau, amemwambia hawezi hata kukaa naye kwenye ngoma yake, hata kwenye video yake hawezi kutokea.
Ah. Mm. Oh.
Mbona bana, baada ya Foby kumuonyesha fadhila kwa kumwandikia ngoma bure.
Mm. Oh yeah.
So Foby imemuuma sana hiyo na amelalamika of course kwenye blogs tofauti, kwenye interviews pia. Tumeingia na kitendo cha Hamisa mtaani leo kwenye CHECHE, watu wanamwambiaje?
Kiupande wangu mi naona kuna upande wa sawa au sio sawa, inategemea tu na mtu mwenyewe yupo katika harakati gani, kwa sababu ukiangalia kama Hamisa Mobetto, yeye kama yeye ana ofisi yake, duka, si ndio? Pia ukiachana na duka, anaweza kupitia wimbo ule ule akaa na project nyingine. Kwa hiyo siwezi kumjaji sana kwamba anamkazia mshikaji, sawa eh? Siwezi kumjaji sana kwa sababu kila mmoja na mishemishe zake. Kwa hiyo mi naona ni sawa na sio sawa. Kwa hiyo mi niko kote kote mzee.
Kwa swala kama hilo, mimi naona palikuwa na makubaliano kabla ya Hamisa kupewa hiyo nyimbo. Kwa kama walikubaliana, kama Foby alilipwa na Hamisa, sidhani kama ana haki ya kumtafuta. Ila kama hawakulipana, anaweza kumtafuta wakakaa chini wakaongea, kwa sababu hamna kazi ya bure, unajua. Vingine vinaenda kama binadamu tu, kwa hiyo tusimjaji sana Hamisa ama tusimsikilize sana Foby. Hayo yote ni maelewano tu.
Ikaja ikatokea labda akarudi tena yule aliyokusaidia wewe kuja kukuomba msaada wa kitu fulani na kumkatalia, kikweli sio sawa. Umeona? Kaja akakusaidia fresh, umeona? Ikaja ikatokea uko juu unajulikana kwa kupitia yeye, umeona? Leo hii naye anakuja yuko chini yako sasa, anakuja kwa maana naye angalau kwa kitu umsaidie kama yeye alivyokusaidia. Mwisho wa siku naye ukawa unamtoa nje, akija unampa ahadi, akija unamtoa huku. Umeona? Kikweli sio sawa. Kama kuna ambao vinafanyia tofauti na hivyo sio sawa, hususani kwa dadangu ambaye ni Hamisa Mobetto.